Nikushukuru kwa kuendelea kutufuatilia. Hii hapa ni Voice Kitaa TV. Sauti unayoisikia ni Sport Lady Ray Kavishe kutokea ndani ya Voice Kitaa TV. Hii hapa ni Jumapili ya mwisho ya mwaka huu hapa wa 2019. Nikushukuru wewe ambaye bado uko na sisi, ambao ulikuwa na sisi kuanzia Jumapili ya kwanza ya Januari mpaka Jumapili hii hapa ya mwisho basi ya mwezi wa 12, tukiwa kabisa tunauaga mwaka 2019 na kusubiria kuzuri kabisa mwaka 2020. Nikushukuru tu kwa kuendelea bado kutufuatilia na kutuamini sisi kwa kutupa dhamana ya kuweza kukuhabarisha habari tofauti tofauti. Sasa nipo na habari hapa kutokea kule Jangwani ambapo naomba kwamba Niyonzima ampa kiburi Yondani Yanga Disemba 28. Ipo vipi? Beki mkongwe wakati wa Yanga Kelvin Yondani ameusifu usajili mpya wa timu hiyo ambao anaamini utaimarisha kikosi chao katika kuelekea michezo ijayo ya ligi kuu bara ikiwemo dhidi ya watani wao wa jadi Simba. Timu hizo zinatajwa kuvaana Januari 4 mwakani katika mchezo wa ligi uliopangwa kupigwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam uliojaa upinzani mkubwa na wa hali ya juu. Yanga hadi hivi sasa tayari imeshawasajili watano pekee katika dirisha dogo lililofunguliwa wiki iliyopita Disemba 16, ambao ni Mnyarwanda Haruna Niyonzima, Ditram Nchimbi, Adeyum Saleh, Tarik Sefu na Ivory Coast Yipe Gbeni. Akizungumza na Voice Kitaa TV, Yondani alisema usajili huo uliofanywa na viongozi wa timu hiyo umeendana na mahitaji ya kikosi chao ikiwemo safu ya ushambuliaji ambayo ilikuwa tatizo kwao kupata matokeo mazuri. Yondani alisema kuwa wachezaji wote waliosajiliwa ni wale wenye uzoefu na uwezo wa kucheza, akiwemo Haruna Niyonzima ambaye anaifahamu vizuri ligi ya ndani, hivyo hana hofu naye mara atakapojiunga na timu hiyo katika kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Simba. Aliongeza kuwa katika kuelekea mchezo wa watani wa jadi hana hofu kutokana na kucheza michezo mingi iliyokutanisha wakongwe hao Simba pamoja na Yanga. Nimefurahia usajili uliofanywa na viongozi, nianze kwa kuwapongeza kwa kuona tatizo lililokuwa linaisumbua timu na kusababisha kupata matokeo mabaya katika michezo ya ligi. Mara nyingi nimekuwa nikiumia na kukasirika pale timu ilipopata matokeo mabaya kutokana na umakini mbaya wa safu ya ushambuliaji ilipokuwa inashindwa kutumia nafasi nyingi za kufunga mabao. Lakini hivi sasa sitaumia kutokana na wachezaji wengi waliosajiliwa wote kuwa na uzoefu, viwango vya kucheza ambao kati yao wanafahamu, akiwemo Niyonzima, Nchimbi na Adeyum. Hivyo mashabiki wajiandae kupata furaha, alisema Kelvin Yondani. Ndio kama hivyo anaufagilia zaidi usajili ambao umeweza kufanyika na klabu yake hiyo ya Yanga. Bwana Yanga kama ambavyo tunakumbuka juzi walishuka dimbani na kupata pointi 3 mbele ya wanajelajela Tanzania Prison ambao tangia wacheze michezo 12 hawakuweza kufungwa, bali walidraw mechi 8 na kuweza kushinda mechi 4. Lakini Yanga imeweza kuvunja rekodi hiyo iliyowekwa takribani tangia msimu huu hapo umeweza kuanza, iliyowekwa na Tanzania Prison, ambapo iliwafanya mpaka wao kuweza kupata pointi 3 zilizowapa jumla ya alama 21 katika michezo yote ambayo wameweza kuicheza na kuipeleka kuwa katika nafasi ya 3 chini ya Kagera Sugar. Lakini msimamo wa ligi kuu Tanzania bara upo namna hii. Namba 1 yupo Simba Sport Club ambaye basi amecheza michezo 12 akiwa na alama 31, huku namba 2 akiwa ni Kagera Sugar ambaye amecheza michezo 13 akiwa na alama 24. Lakini nafasi ya 3 ipo klabu ya Yanga ikiwa imecheza michezo 10 huku ikiwa ina alama 21. Lakini nafasi ya 4 yupo Azam Football Club ambaye Ametoka kupoteza mbele ya Coastal Union ambaye yeye amecheza michezo 11 na alama 20, huku Tanzania Prison akiwa amecheza michezo 13 na alama 20. Nafasi ya sita yupo Coastal Union michezo 13 alama 20. Nafasi ya saba yupo Polisi Tanzania akiwa basi na yeye amecheza michezo 12 na alama 19. Lakini nafasi ya nane yupo Mtibwa Sugar ambaye amecheza michezo 13 na alama 19. Nafasi ya tisa yupo Namungo Football Club akiwa amecheza michezo 12 na alama 19. Nafasi ya 10 yupo JKT Tanzania michezo 13 alama 19. Nafasi ya 11 ni Lipuli Football Club michezo 13 nafasi ya pointi 18. Huku nafasi ya 12 yupo Mbao Football Club michezo 13 pointi 17. Nafasi ya 13 yupo Alliance michezo 13 pointi 17. Nafasi 14 yupo Mwadui FC michezo 13 pointi 15. Nafasi ya 15 ni Biashara United michezo 13 pointi 15. Nafasi ya 16 ni Ruvu Shooting michezo 13 pointi 15. 17 basi ni KMC amesimama hapo akiwa amecheza michezo 13 na alama 9. Nafasi ya 18 ni Mbeya City ambaye naye amecheza michezo 13 na alama 9. Nafasi ya 19 ni Ndanda Football Club ambaye amecheza michezo 13 na alama 8. Nafasi ya 20 ni Singida United michezo 13 na alama 7. Tukisema mfano ligi hii hapa leo hii hapa imesimama na imeisha, basi KMC, Mbeya City, Ndanda pamoja na Singida United wako katika hali ambayo ni mbaya sana sana sana. Siku hii hapa ya leo, Polisi Tanzania mkoani Kilimanjaro, viwanja vya ushirika pale Moshi, basi anashuka kukipiga dhidi ya Azam akiwa anamkaribisha, ambapo Polisi Tanzania akifanikiwa kutoboa mbele ya wanalambalamba, basi atajinyakulia, atakuwa na pointi takribani 22 na ataenda kuishusha Yanga na yeye kukaa hapo. Lakini pia akishinda Azam pia ataishusha Yanga na Azam kuwa katika nafasi hiyo ya tatu. Kwa hivyo Yanga kuna dalili za kushushwa na Azam ama za kushushwa na Polisi Tanzania. Polisi Tanzania wao wako nafasi ya 7 ambapo basi wana alama 19, ambapo wakifanikiwa basi wataenda kuishusha Yanga wakiwa na alama zao. Yanga yenyewe iko nafasi ya tatu ikiwa na alama zao 21. Endapo watashushwa basi ama Polisi Tanzania itashinda ama Azam itashinda, lazima Yanga ashushwe kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia ataenda kushuka dimbani siku ya kesho dhidi ya Biashara United, ambayo Biashara United iko nafasi ya 15 ambapo ina pointi 15 ikiwa imecheza michezo 13 peke yake. Kwa hivyo mpaka sasa hivi ligi bado ni ngumu, ligi bado ni ya ushindani, utabiri bado ni mgumu. Lakini nikiachana na msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, acha nikukumbushie kidogo. Kama ambavyo tunajua basi klabu ya Yanga iliweza kumtimua kocha wao Mkongomani Mwinyi Zahera katika wiki kadhaa zilizopita mara baada ya kuonyesha kufanya vibaya zaidi kunako basi mashindano mbalimbali yakiwemo yale ya kimataifa, ambapo Yanga hawakuweza kufika mbali kama ambavyo wengi waliamini wataweza kufika hatua ya makundi kunako kombe la ubingwa Afrika. Sasa ni kwamba kocha wa zamani wa Yanga Mwinyi Zahera amesema kuwa ameishtaki klabu hiyo katika shirikisho la soka duniani FIFA, na kwa mujibu wa kanuni inayofuatilia ana uhakika wa kuwa watamlipa mara mbili ya pesa anazoidai kutokana na usumbufu aliopata. Lakini mimi nakusihi tuendelea kuwa karibu na sisi kwa ajili ya kujua habari ndani ama kwa kujua undani zaidi wa habari hii hapa ya Papa Mwinyi Zahera kwamba itakaa vipi, kwa kuwa hiyo ni habari ambayo hatujaipata kiundani zaidi. Lakini kwa habari zaidi mimi nakusihi tuendelea kuwa karibu na Voice Kitaa TV. Tunakuahidi kwamba tunaifuatilia kwamba imekuwaje Mwinyi Zahera kuweza kuwashtaki basi hawa hapa Klabu ya Yanga kutokana na kutokulipwa stahiki zake, na kwamba ameshapeleka malalamiko kunako FIFA, shirikisho la soka duniani, na amepeleka malalamiko hayo na anaamini kwamba yakifanyiwa kazi basi atalipwa mara mbili ya pesa ambazo anazidai. Sasa tutaendelea kufuatilia kwamba Zahera anadai shingapi, ameishtaki vipi Yanga na Yanga wao na majibu gani. Waendelea tu kuwa karibu na sisi Voice Kitaa TV. Niachie maoni yako kwa chochote ambacho umeweza kukisikia hapa hapa kutokea Voice Kitaa TV. Mletaji wa taarifa hii ni Sports Lady Ray Kavishe. Ni kusitu uendelea kuwa karibu na sisi, lakini nikutakie maandalizi mema ya mwaka mpya wa 2020. Mimi niseme tu kila laheri kwako kwa ajili ya kuweza kumaliza.